Umenikosea alafu haushuki. Kunikosea unikosee, alafu kushuka ushuki kweli? Kumbe wewe ni bure, wewe ni waovyo eh?
Ukiwa bado unaendelea kutazama video hii, hapa chini kuna neno subscribe na kuomba sana gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, tuendelee kutengeneza familia yenye nguvu na amani. Na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Yo, what's up? My name is Mr. Wolf. Leo mjengoni tumetembelewa na familia mbili pale nyuma, ukiona kuna mshikaji lakini pia kuna dada yetu pale. Rangi kidogo imeenda hewani. Tunaiona rangi yenyewe ya mtume ile. Tukazungumzia nao tujue nini kinachoendelea bana. Mambo baba. Dada.
Safi mambo.
Poa kwema.
Safi.
Ni fresh.
Niko poa.
Umependeza. Nani anakuzingatia kwenye kupendeza?
Mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako. Wewe mwanangu nakuaje?
Kama kawa.
Fresh?
Fresh.
Mbona kinyonge mwanangu?
Unajua tumepoa mwanangu.
Umepoa. Au leo mishemisha hazijaenda sawa?
Ndio hivyo hivyo, si unajua tunaungaunga mwanangu.
Au sio? Nani pale?
Ah, mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Mimi najua hata mke mwanangu.
Ah, mpenzi wangu tunapanga kuoana baadaye. Sasa ni nipo naye kwanza.
Sasa hivi ni nini yeye yani?
Yes, ndio tunapanga mipango ya kuoana.
Ah.
Yeah.
Mpaka sasa mipango yenu imefikia wapi?
Ah, imefikia mwisho sasa hivi mambo kuoana. Tushafikia mwisho sasa hivi.
Au sio?
So muda mrefu tutaoana.
Tushafikia mwisho.
Yeah.
Sasa imefikia mwisho afu na mpango wa kuoana mwisho. So okay. Mwanangu mishemishe gani?
Mipango yetu ishafikia mwisho wa kupeleka
Mnakaribia hivyo sasa.
Yeah.
Hapo ndio unaniweka sawa mwanangu au vipi? Wanakuita nani wewe?
Unajua mwisho kuachana?
Ndio nasikia mwisho. Sasa mwisho unajua mambo ni mengi, ukisema mwisho mambo ni mengi.
Ah, mimi ndo Mohamed.
Nani?
Mohamed.
Wenye dini yao sitaki kuharibu dini ya watu kidogo. Sitime nimwite Mudi. Mudi kama ana hela. Una hela au una hela?
Ah, mimi sina hela.
Ah, wewe ni Mudi sasa. Ungekuwa na hela ndio ningekuzingatia kidogo kutamu. Mo. Okay, sio mbaya. Una mishe gani hapa mjini?
Ah, mimi boda boda.
Boda boda. Boda boda na mtoto mzuri vile mzee wangu.
Ndio hivyo, kazi yangu ndio boda boda. Na mpenzi kanielewa na kazi yangu hiyo boda boda.
Boda boda.
Yeah.
Okay. Dada, unajishughulisha na nini?
Na saluni yangu.
Saluni. Unasuka? Ah, nikupe ofa basi, azungumza na Tanzania kuhusu saluni yako. Ipo wapi?
Ipo Kimara Baruti.
Kimara Baruti.
Karibuni.
Unasuka mitindo yote.
Kila style.
Kila mitindo kila style. Wow, bongo. Utatua. Okay, sawa, so mbaya. Okay. Mshikaji ni bodaboda. Ilikuwaje mpaka ukavutiwa kudate na bodaboda?
Ah, nilimpenda tu.
Au kipindi unaanza naye mahusiano hakuwa bodaboda?
Alikuwa bodaboda.
Umemkutana na bodaboda? Si maajabu ukiniambia kwamba alikuwa ni ndio mtu anayekufuata kukuchukua.
Yeah.
Walai nikikuta mke wangu na bodaboda nitaua. Mimi sipendagi ujinga, sitaki masiara kabisa kwa bodaboda. Okay. Mpaka sasa hizi mahusiano yenu yana muda gani?
Sasa hivi kama miaka 3 hivi.
Sasa miaka 3. Alafu mnasema mnavuta vuta.
Miaka 3.
Yaani hapa mahusiano yote yanakujaga hapa yana miaka 3. Miaka 3. Sio mbaya. Basi si ngoja tujue maana yaliyomo ndani. Kiukweli kuna mwanao sana anayejua mahusiano yako.
Yeah, yupo.
Anaitwa nani?
Fili.
Fili. Kirefu cha Fili usishie Fili kidogo, watu tamaduni zimepishana.
Ndio jina lake, anaitwa Moses Fili, ndio jina lake.
Moses Fili. Mchezaji yule?
Yeye si mchezaji. Yeye ni fundi tu.
Sawa sawa, wa ujenzi.
Fundi aluminium, madirisha, milango kama hivi.
Imeisha hiyo mwanangu. Basi changamka, usikie kinyonge, changamka.
Vyake hivyo.
Au sio? Okay. Dada, una shoga yako anajua mahusiano yako?
Naye.
Huyu mshikaji kwanza anaitwa nani?
Mudi.
Nani?
Mudi.
Mudi ana hela. Umeona sasa nimeuliza makusudi nijue mwanamke wake kati yako wewe na mshikaji. Nani kidogo kipato kipo juu ya mwenzake?
Mimi, lakini tunasaidiana.
Wewe ndio kipato kipo juu. Ndio maana mama yako anamuita Mudi. Una shoga yako anayejua kabisa mahusiano yako?
Naye.
Kweli? Sasa mimi nataka tufanye challenge moja na wewe brother. Sawa? Samahani sana. Ila tunaomba tufanye challenge. Ushawahi kumstukia mwanao kwa lolote, yani tatizo lolote ile ushawahi kumstukia mshikaji wako?
Yaani kumstukia kivipi yani sijaelewa.
Kivyovyote tu, labda mwanangu leo ameniomba bodaboda yangu, ameenda sema ameniletea 5,000 lakini ninavyohisi amepiga 10,000.
Hiyo ishawahi kutokea.
Ishawahi. Sasa leo tunafanya mchezo mmoja. Kila mmoja ampigie rafiki yake. Rafiki yako kabisa anaitwa nani?
Amina.
Amina. Rafiki yako ndo Fili. Unampigia kila mtu anampigia rafiki yake. Wewe unampigia Amina, wewe unampigia Fili. Yaani akipokea tu simu, uanza kumfokea, mwambie mwanangu mambo gani unatoka na demu wangu? Yaani kama unamstukia hivi na anatoka na demu wako. Sawa, unamkaripia, unamfokea, tusikie mshikaji ana react vipi.
Aha.
Tunaondoka.
Tunaondoka.
Ni fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Dada, unaweza?
Sawa.
Rafiki yako huyo. Sawa?
Sawa.
Mimi naenda nyuma jamani. Kama kawaida yangu mimi naenda nyuma, tunasikiliza anaofuata au vipi? Yeah, kwani na amani jamani. Mimi siku zote mimi nakaaga hapa nyuma. Kama mnapopaona hapa. Okay, sasa kawaida yangu mimi, okay, leo sio mbaya dada. Naomba tu nianze na wewe. Mchezo ni ule ule kati yenu wote wawili. Unachokifanya unampigia rafiki yako. Alafu unafanya kama umemstukia anatoka na mpenzi wako. Alafu msikilize sasa reaction itakayofuata ni ipi. Sawa? Tunaanza na mshikaji. Kawaida yangu mimi naanzaga na wanaume wenzangu. Mwanaume ndio kichwa cha familia. Sawa? Sawa mwanangu? Okay. Mimi nasikilizia tu hapa vitu. Weka loudspeaker, sogezea hapa mwanangu. Sogezea hapa. Dada naona sikiliza huko. Sisi tuna gabaya kwenye haya mambo. Tunasikilizaga tu vitu vinavyoenda.
Oa Fili.
Niambie.
Vipi mwanangu?
Shwari.
Kama kawa vipi?
Kama kawaida mwanangu.
Wapi hiyo mwanangu?
Niko pande za kati hivi.
Oa vipi umeshaongea na shemeji yako siku mbili hizi?
Da, shemeji niliongea naye.
Yeah.
Na leo hapa amenicheki hapa. Kaniambia alikutafuta kwa upatikani, hajajua shida nini.
Kwa mwanangu unatoka na demu wangu, si ndivyo mshikaji wangu?
Natoka na demu wako?
Ndio.
Hebu acha ushamba mzee, kuwa serious kwanza.
Kwa mwanangu mimi nakuamini mshikaji wangu nakukubali nini, kumbe unatoka na shemeji yako. Tatizo nini mwanangu?
Oye, acha kunizingua, upo serious kweli mzee?
Mimi niko serious sasa.
Shemeji yangu, mimi namjua yule shemeji yangu, najua wewe kama ni mtu wako, natoka naye kivipi sasa?
Fili unatoka na shemeji yako. Kwa nini serious mwanangu? Sasa kwa nini unafanya mambo kama hayo mshikaji wangu? Kwa nini lakini?
Oye, acha ujinga bwana. Kuwa serious bwana. Mimi siwezi kutoka naye, mimi najua yule shemeji yangu. Mimi kanitafuta kwa sababu anajua mimi wewe ni mtu wake wa karibu, alafu amekutafuta akakukosa. Kwa hiyo kabidi anicheki mimi ili ajue una situation gani unaopitia.
Hapana mwanangu, wewe unatoka demu wangu mwanangu, hapana. Mimi naamini unatoka demu wangu. 100% mimi.
Unajua mimi na mambo mengi ya kufanya ujue, acha kunizingua ujue.
Hamna.
Unaona habari za kusema, fanya mambo mengine mzee.
Da, Fili nimekosa nini ndugu yangu mpaka unifanye vitu kama hivyo?
Acha utoto bwana, mimi sitoki naye bwana demu wako bwana. Yule shemeji yangu hapo namheshimu sana ujue.
Da. Sasa mwanangu.
Acha upumbavu bwana, fanya shughuli zako bwana. Wewe vipi wewe? Mbona mambo ya kitoto hapa?
Da, ni mwanangu Fili, mwanangu mimi, mwanangu wewe, mwanangu yani mshikaji wangu sana, rafiki yangu.
Wewe acha kunizingua ujue mzee, nitakutukana ujue.
Da.
Fanya mambo yako bwana.
Baridi mwanangu.
Niache kwanza, usinichanganye, niache bwana.
Da.
Kwa makini mwanangu, utagombana na mshikaji wako. Ameshakwambia hataki mambo ya kishamba. Kwa hiyo twende kwa mshikaji amenyoka mwanangu.
Jamaa kanyoka.
Moja wa sifa ya wanaume ndio kama hiyo, mshikaji amenyoka. Yaani hawezi kutoka na shemeji yake. Unazungumziaje kuhusu mshikaji wako?
Mshikaji wangu da. Hawezi kweli, anaweza kutoka na shemeji yake.
Unamwamini?
Nishamwamini hawezi kufanya hicho.
Hivyo unamwamini mshikaji wako kweli? Mtazamaji huko uliko unamwamini mshikaji wako? Mshikaji wako ukimstukia kama hivi, bana unatoka na demu wangu, sio toka na nini? Atanyoka kama hivi. Au ndo atakwambia mwanangu, hiyo si demu tu mwanangu. Sio mbaya dada. Huko mapenzi yamenyoka huko. Wasio mapenzi huko washikaji, ushikaji umenyoka. Sina wasiwasi nako. Sisi tunasema wanaume ni Mungu tu. Hivi vitu vingine sasa tunaga shida navyo, tuna shida na pesa au vipi mwanangu? Yeah. Nitupe mpira kwako sasa bidada mwenyewe. Mtafute nawe shoga yako.
Anza yani anza ile mbaya. Yani anza ile mbaya bana wewe 1 2 3 4 5 7 10 hivi na hivi. Umesikia? Okay, anampigia Amina hapa tusikilizie shughuli inavyokwenda pia. Hapa iweke hapa kwenye kamera kwenye yes.